Wewe RPC, wewe OCD unayesimamia mkutano huu, wale watu pale kawatoe dakika mbili nyingi. Usipowatoa umma tutaenda kuwatoa. Peoples! Dodoma peoples! Peoples! Sasa sikilizeni makamanda. Sikilizeni makamanda. Wale wanatutishia achaneni nao. Polisi wanaenda kuwatoa, tuendelee. Peoples! Jana peoples! Sasa tusikilizane, yale ya kule yameisha. Juzi hapa watu wengi wamesema, tumesikia taarifa za kwamba kwenye nchi hii ambayo utekaji. Naam. Makamanda peoples, naomba huko sasa wote turudi kwenye mkutano, tuendelee na mkutano wetu. Hao wanatujaribu, tuachane nao. Turudi tuendelee na mkutano wetu, viongozi wetu wapo. Siku za karibuni mmesikia wanasema hakuna utekaji. Sasa sisi tunawauliza, Deusdedith Soka yuko wapi? Mdude Nyagali yuko wapi? Amani Manengelo yuko wapi? Mambo haya ya kimazingaombwe kizazi cha vijana wa leo hakiwezi kuyakubali. Hatuwezi kukubali kwa sababu tunafahamu mnateka vijana kwa sababu hamtaki kukosolewa. Hamtaki kukosolewa kwa sababu hatujawachagua. Na sisi vijana wa Chadema hatutakubali kuwa vijana wa ndio bwana mkubwa. Hatutakubali CCM mtuelekeze au mtuamuru tufanye tunalotaka. Na Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba kwa niaba ya baraza la vijana pia niseme, sisi vijana wa Chadema ndio tumekuwa kwenye hatari kubwa sana ya kupotezwa. Tumekuwa kwenye hatari kubwa sana wa hawa manyang'au kutufanya lolote. Tunatamani kila Mtanzania awe Chadema. Na hata wale ambao walitukimbia tunatamani siku moja mrudi. Lakini kwa sababu tulikoseana, msimamo wa vijana wa Chadema Tanzania, na leo tunausema hadharani kwa wote wanaotaka kuja Chadema, karibuni kwenye chama chenu, karibuni kwenye chama chetu, lakini mkifika punguzeni kasi. Hata mgeni akifika huwa sio siku ya kwanza anakimbilia chumbani. Kaa kwanza nje kidogo, kaa sebreni, tukiweka ndani vizuri utaingia. Huo ndio msimamo wetu na kila mtu aufahamu. Vijana wa Chadema na Gen Z sio vijana wazidumu fikra za mwenyekiti wa chama. Na waombeni vijana wenzangu, tuendelee kukilinda chama chetu. Chama hiki ndio chama kilichobeba matumaini ya Watanzania. Sisi ni watu ambao leo lolote linaloendelea kwenye taifa letu sio tunalitizama kwa akili za jana jana.